Na hii mtu wa ofisi yako hii. Musika. Angalau wewe Musika ni yeye kwa sababu hata ukionekana hivi ni sura mbaya lakini ako na roho safi sana. Eh? Musika ukiona kabisa ukiingia ofisi yake kuwa mwoga utaogopa kuongelesha yeye. Ni sura mbaya yenyewe lakini ukienda ofisi ako roho safi sana. So nataka niambie tu kamati, wakati mnapoenda huko msiogope mtu. Ni kala tu. Ni kala tu. Hata unafikiri mtu yake alipenda nini? Hakupenda kwa sababu ya sura, alipenda kwa sababu ya roho safi. Anafanya kazi ofisi mzuri sana mheshimiwa. Na ukifika anakusaidia vile anataka.
Hata unakunywa chai.
So asante sana. Na unakuwa hata utoki bure.
Unakunywa chai.
Mheshimiwa, uko na watu. Asante sana. Haya. Ya mwisho ni yale yale tu tutasema. Kuna kitu mheshimiwa, wakati ulifanya kampeni. Hii lami kutoka Rongai mpaka junction isikuwe wimbo kwako. Hii maliza hii kitu na tumalize. 2027 tu hiyo kitu hata yaani imagine nitoke Moricho 2 kilometers niingie lami. Mnasikia jamani? Na hii msa atafanya. Alafu mheshimiwa, kuna mambo inaendelea saa hii ya National Youth Service. Wanaandika watu staff kwa huko ndani. Na mnajua inaona mnatokea kwa mbaya sana. Ukipenyesha penyesha tu kuna vijana ambao National Youth Service hapa na wanaomba tu kabisa kama itawezekana. Kuna director moja kabla sijatoka hapa nakwambia ni nani, alafu mchanganyikaji yetu. Niko na kaneto moja tu nitakwambia saa hii kabla sijatoka hapa. Alafu tafuta yeye akuandika tu vijana wawili matatu, mambo yanaendelea. Naona anatokea kwa wakazi iko sawa. Mheshimiwa Helen Chemu, wacha tu nikupongeza, asante kwa kazi umefanya. Angalau hii ni shule yako ulisoma. Tafadhali ng'ang'ana kidogo. Hii ni shule ukianza na hata hakuna ECD, hakuna nini, lakini unajua ECD labda uko kwa mpango yako. So sijasema kwa ubaya, lakini nataka ujenge ECD. Kuna mada imesemekana, wacha tu nimalize Ng'ang'a. Unajua kuna mambo zingine hatutawacha nyuma. Kuna mada Mauri. Nafikiri hata hii madam Mauri ni Anasar, labda alifunza huyu madam akiwa Anasar. Lakini hajaajiriwa mpaka saa hii na unaona anaenda retire. Madam Chemu, ng'ang'anie tu hata apate tu hata apate na retire amenyamusha huko. So naomba tu hiyo na mwisho. Alafu Chebor, wacha nimalize. Tumesema kitu moja ya mwisho. Kuna kitu imeleta shida dunia hii. Tumepoteza watu wengi sana sababu ya kansa. Juzi tumefunika, kuna mama pale, kuna mwingine pale, kuna mwenye hata alifanyiwa nini, na kuna mwenye ameaga siku ya leo na sababu ya kansa. Hii kitu imetutetemesha. Tunaomba sana kama kuna hii screen ya kumulika kansa, tuletwe karibu hata sisi pia tupime tuone vile tutafanya. Mheshimiwa, hata kuna familia saa hii wawili, Kapucha, naitwa Kapucha. Familia wawili, watu wawili na wagonjwa kwa nyumba moja. Mheshimiwa, biik oeng chemiondos mi kitanda tugul. Kapchi agenge. Kisome tugul karuitote choton. Kwa ufupi.
Kabisa nachukua nafasi kushukuru mheshimiwa kwa kukuja hapa. Mimi 1995 tulikuwa tunasoma ECD hapa tukiwa na Ng'ang'a, tulisoma, ni schoolmate yangu, tulikuwa tunasoma hapa na shule ilikuwa ya matope. Ukiandika kuna kitu inaitwa cheringisiat inaangukia kwa vitabu. Na leo tunashukuru tuko na shule mzuri, tunasema asante sana mheshimiwa. Na mimi nataka nikushukuru kwa kitu moja, kwa sababu watu wa Moricho hapa, kina Ng'ang'a, kina principal umewachukua. Mheshimiwa, vile umesikia wakazi wa Moricho wamesema, kusema ukweli, maji ya Moricho, sorry, maji ya Molo, kila wakati ikinyesha lazima mtu mmoja aende ama wawili. Tunaomba kabisa kwa heshima kubwa ya kwamba ukipata fedha ututengenezee daraja, daraja ya kuvuka tu pande ile ingine, na tutashukuru sana. Mimi nimeweza kurequestiwa jambo moja, mambo ya walimu ya ECD. Tumeweza kuandika walimu wa ECD walimu 8, na Kipsaos tuliwapatia juzi walimu wawili kwa sababu hakukuwa walimu wa ECD.
Na hapa pia kuna request, kuna mwalimu mmoja wa ECD, na kwa sababu watoto ni wengi, tutajaribu kabisa, kwa sababu advertisement inafanywa mwezi wa 5, tuhakikisha kwamba mwalimu mmoja anatoka hapa pia wa ECD. Niseme mambo ya darasa, kusema ukweli hakuna pesa isipokuwa ile pesa ya public participation 30 million ambazo tunapewa. Mwezi wa 4, tafadhali kujeni public participation tupitishe hizo pesa, kwa sababu hatuna kazi mingi ya barabara. Barabara tumetengeneza karibu ya kutosha. So tupitishe hiyo darasa ya ECD na hiyo ya Kipsaos, na kazi ya Visoi najua kwamba itaendelea. Mambo ya barabara tumejaribu mheshimiwa, tumejaribu kabisa, tumeng'ang'ana na ile resources kidogo tuko nayo. Mtu alikuwa anatoka kule Moricho na akienda Rongai, mtu wa Rongai anasema kama ni Moricho sitabeba mtu. Lakini leo barabara inakaa kama lami, hata kama ni ile lami ya murram. Tunasema tumefanya kazi. Ya mwisho hapa Moricho tuko na Granny tournament. Inaitwa nini? Grannies. Hawa mama wameanza kucheza mpira. Na wakicheza mpira miguu yao inakuwa straight. Unajua mambo ya sukari, pressure na nini inapungua kwa sababu wanafanya mazoezi. Tunaomba mheshimiwa ya kwamba tumewapatia mpira kweli, lakini after 1 month, 2 months hiyo mpira inatoboka. Tunaomba ya kwamba kama unaweza pata mpira na neti na nini tuweze kuwasaidia wamama, ama namna gani akina mama, na itakuwa mzuri. So kwa hayo machache na mengi nataka nishukuru kwa sababu, oh sorry, nimesahau mambo ya bursary yetu itatoka mwisho wa mwezi huu na tutawapatia. Tumeongeza day school ni 3000 shillings kwa kila mtoto ambaye ame-apply bursary. So nataka nichukue.
Kiongozi wa Mosop, mimi hupenda siasa za amani. Ndio sababu mnaona sera zangu mingi nasema mamache bolet tiondo. Mahali ambapo kuna kelele inafukuza maendeleo. Na nimesema hivyo mara kwa mara na mliona, hata nyinyi mlishuhudia jana. Kazi iliyo nzuri, maendeleo ambayo tulikuwa tukiletea vijana wetu vizuri, kwa sababu ya makelele, siasa zisizo nzuri, tulipoteza na tukakosa heshima. So mimi naendelea kuwakumbusha kama kiongozi wenyu, haswa kwa masherehe na mambo kama yale. Na nawaambianga ongetegis toek chebwone. Unoton o biikchok? Maunoton? Kwa maana sisi ambaye tuko kwa mamlaka, sisi ni ile ng'ombe ambaye tuko na maziwa. Okitinye any en kenyini tar koit next year kochang chego kabisa. Ko teta age tugul inibir metit kotekee, mawekto chego. So ara komach kewekta chego biik chemi ng'echerok at this time otakomi kenyit agenge. Bas, amache asomok oribwon toek biikab Mosop. Asome kityok noto. Ng'alekab siasa, mimi sina maneno. Kazi ndio inaongea. Sawa sawa, ikifika siku hiyo. So mheshimiwa wangu Chebor, mimi nakuchukua nafasi, my duty was very humble. Nije kwa sababu uko kwa ward yangu, niweze nikakukaribisha na kukushukuru kwa maendeleo ambayo umeleta katika ward hii. Tangu tulipoanza mambo yetu ya siasa, shule hii ilikuwa ni shule ambayo ilikuwa na tabu sana. Mimi nakumbuka tukiambiwa ati iko na watoto sijui wawili, sijui watatu. Na wewe ulichukua hatua ya kwanza ya kusema pelekeni watoto Boror, ndio nami niwapatie wote ambao wataenda free scholarship. Siku hii ya leo wewe ni mwokozi wa shule hii. Mimi nikiwa MCA wa Mosop, mheshimiwa anasema asante sana. Asante, shule ilikuwa imeisha. Hata mimi nilijaribu kuja kutia madoido kidogo, nikasema hata wote ambao wamekuja shule pia niwapeleke waone bunge wawe kama waheshimiwa. Kuwa entice ndio watu wakuje shule. Na kweli tukajaribu kuchangia numbers na tutaendelea kuchangia. Otherwise, asante, nimesikia maombi yenyu kidogo. Tulikuwa tumeanza mambo yetu ya barabara hapa Boror, mliona. Lakini mvua ndio naye imenyesha. Tutulie kidogo, ni mambo ya Mungu, ni beyond us. Our spirit na mwili na kila akili na will kufanya hii maneno. Hata nilikuwa nahurumia ndugu yangu Chebor leo, kumwambia unaona ile barabara hasa alikuwa ameunda. Leo nimekuwa huko, nimeleta ile shovel yetu ya county kujaribu kufungua drainages. Alijenga juzi tu, lakini sasa ndio imeoshwa. Na sasa ikifika mwezi mmoja, wale ambao wanaomba kiti, utaanza kusikia ile story zao za sijui one term, sijui one term. Sasa barabara tumejenga, mvua imenyesha, imeosha. Sasa makosa ni ya nani? Bo ng'o biikchok? Ak amache amwok biikab Mosop ak Boror. Sisi kwa mambo za siasa, Mutai alikuwa na wengine walikuwa.
Hata tuchague nani, hata ndiye mtu Obama ule wa Amerika ule ambaye anaogopwa ama huyo tujui Trump, kazi zetu ni very straight. Ni mambo ya kuja kuundia nyinyi barabara, mambo ya stima, mambo ya shule kama hii, mambo ya basari na ajira. Mami kasit age. Kasit nikere kebirchinigei ak kelelen ko tuguk cheyoktech chebo kei ko chotet, mami alake. So kaikai akot chi nemi ng'echeret ne nguno kokenai konaisiek kele ano ano ano, takesomok nafas kidogo. Ngamun nenyone kora kotabakonetegei ng'alek. Ala une inye? Maikai nengen kona kole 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 kole. Ala une? Bas. So mambo inatakikana namna hiyo. Na wacha niwaeleze. Wacha niwaeleze. Wacha niwaeleze. Kiti ni Mungu anapeana. Sawa sawa? Ni kiti Mungu anapeana ama sio Mungu? Na mimi nasema hivyo nikizingatia mtu kama Raila. Watu walipiga kelele, Raila alikuwa akiingia airport Nairobi yote inasimama. Lakini kwa maisha yake yote na kung'ang'ana ground na kuimba mawimbo za one term kwa ground, hakuna siku alikuwa rais. So tusitishane na makelele hapa, sijui one term, sijui nini kwa ground. Kiti ni Mungu anapeana. Na muone na Raila, nawaambia hivyo. Tunaweza piga kelele siku ya kupiga kura, my friend, mtashangaa. So tukaribishe wageni wote ndio maendeleo iweze ikaendelea. Leo sikuwa niongee mingi, mimi najua mambo yangu ya MCA, sina mambo mingi kwa shule yangu ni ECD, na kuna ECD ambaye ni extended to this school ambaye nilishamaliza nikaweka fence. Kuna hiyo daraja ambaye chief amesema niko kwa harakati ya kuiunda. Ile ilikuwa tumeweka kambao kidogo ndio watoto wetu waweze wakavuka waende ile Jua Farm wakirudi vizuri kutokea Broad Center ikiweza kuendelea. Hii ingine pia ambayo umesema hapa, nimeleta engineers mara mingi. Japokuwa tumeambia mheshimiwa tutashiriki pamoja naye pale ambapo ataweza kunisaidia. Ndio tuweze kuweka maji hapa vizuri, maji iweze kupita. Nimeleta engineers mara kadhaa wa kadhaa, tunatafuta mbinu ya hiyo maji kuweza kupiga kona ndio mambo iweze ikawa ni mzuri. Kwa hayo mengi na